Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi nchini Tanzania limewataka madereva nchini kuzingatia mwendo unaofaa katika matumizi ya barabara sambamba na kuitaka jamii kuacha kukusanyika na kushangaa katika matukio ya ajali za barabarani ili kuepusha athari inayoweza kujitokeza zaidi katika matukio kama hayo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Paul Chagonja wakati akitolea ufafanuzi ajali iliyosababishwa na basi la Sumri hapo jana katika kijiji cha Utaho wilaya ya Ikungi mkoani Singida na kuua watu kadhaa wakiwemo watembea kwa miguu pamoja na askari polisi watatu.
Ningetoa mwito kwa wananchi, hasa madereva wetu, kuanzia magari na vyombo vyote vile vinavyobeba abiria. Hivi karibuni tumewahi kusikia kwamba wako baadhi ya wenye magari hasa ya kubeba abiria wakigoma kutoa huduma kwa kule kupinga kuchukuliwa hatua na serikali. Lakini lazima tujue kwamba polisi kama chombo cha kusimamia utekelezaji wa sheria kina wajibu wa kumchukulia sheria dereva yoyote ambaye anakiuka.
Tuendelee na Kurasa. Hospitali ya wilaya jijini Dar es Salaam bado zinakabiliwa na uhaba wa vifaa tiba, jambo ambalo limeendelea kuwa changamoto inayosababisha kukosekana kwa huduma bora katika hospitali hizo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Dr. Aki Mwekasu kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati akipokea msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 11 kutoka katika kampuni ya mafuta ya Lake nchini Tanzania.
Pamoja na upungufu wa vifaa, lakini bado tuna matatizo ya uhaba wa wodi, tuna matatizo watoto, tuna tatizo ya kina mama mahali pa kujifungulia. Kwa hiyo kama mlivyotuahidi, tunashukuru sana kwamba haitaishia hapa, basi mfikirie hata siku nyingine kuja kutuongezea nguvu katika maeneo haya ambayo tumeyataja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva jijini Dar es Salaam wameomba mamlaka zinazohusika katika kubadili matumizi ya barabara kadhaa jijini Dar es Salaam kuweka utaratibu sahihi sambamba na kutoa elimu kwa watumiaji ili kuepusha ajali zinazoweza kutokea kutokana na uelewa duni wa matumizi ya barabara. Madereva hao wameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam kutokana na baadhi ya barabara za katikati ya jiji la Dar es Salaam kubadilishwa matumizi katika uelekeo.
TV zote kwa mfano wangepewa zile ramani kwamba sasa hivi tunataka kubadilisha barabara na ni mifumo ya barabara. Baada ya kupewa zile ramani kwenye TV, badala kila kipindi ambacho kilikuwa kinatakiwa kuanza watakiwa watoe kama wanavyotoa yani yale matangazo ya promotion, inakuwa kama kakinani fulani, kakivutio fulani, iwe kama somo kwamba mtu yote anapoanza tu kuangalia ile kipindi cha kipindi chochote anaangalia ile mfumo wa barabara sasa hivi utakuwa unapanda hivi, barabara fulani itakuwa inashuka hivi, inakuwa ni kama somo fulani ambalo kama promotion mlivyokuwa wanafanya kama vitambulisho wanavyokuwa wanatoa masomo ya namna hiyo.
Hii itafanya watu wengi ambao wale ambao walikuwa wajanja wajanja zaidi waweze kula hela. Leo hii ukienda mjini ukikosea kidogo tu watu wanakusimamisha, wanachukua hela, wanaweka mfukoni. Kwa hiyo hii mimi nachoona kwamba asilimia kubwa sana inatakiwa watu wengi wapewe elimu ya kutosha ili watu waweze kujua sheria kama zimebadilishwa kule mjini ili watu tuweze kufuata hizo sheria.
Unajua uzoefu wa barabara kila mtu anao, lakini inategemea sasa uzoefu huo unakuwa uko katika mfumo upi. Inakuja kwamba serikali yetu yani kwa ufupi inachukua maamuzi bila kuwapa elimu madereva wengi. Kuna wengine wanatoka mikoani wanaingia Dar es Salaam hapo, ukimpeleka sehemu kama center kule unaweza ukamchanganya vibaya mno.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.